Tumezungumzia hapa mambo ya usalama. Wacha niongee kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumepigwa na butwaa sana sisi wana ODM kwa habari ambazo zimempata ndugu yetu wa Kasipul, Mheshimiwa Ong'ondo Were. Nairobi and the entire country has become so unsafe ya kwamba mbunge anaweza kupigwa risasi kwa barabara tu. Ngong Road sio mahali ati kuna kichaka, hapana. Ni mahali peupe, kuna security cameras, kila kitu kiko pale. Inawezekanaje mtu apige mtu risasi pale, arudi apande boda na aende? Hakuna mtu anasemekana amemuona jamii. Na sisi kama wabunge tunajua kwanza tumeharibu uhusiano wetu na wananchi. Wananchi hawatupendi, hiyo ndio kweli. Mheshimiwa Makali, bantu bano bakakube yako sababu zima. Because of our own manners. Tabia yetu yenyewe imefanya wananchi sasa siku hizi wanatuangalia kama sisi ni maadui. Ukiangalia baada ya kifo cha Mheshimiwa Ong'ondo Were, ukisikiza comments zile watu wanasema, nimeona mwingine akisema huyo mtu hata asishuke hiyo boda, aendelee kuuaua watu. Kuna wabunge kadhaa bado lazima wanataka waanguke. Tumeharibu uhusiano wetu na wananchi, si ndio? Mtu anasimama mbele ya umma anazungumza matope kabisa. Tunaonekana ni kama sisi tunajali maisha yetu peke yake, hatujali maisha ya wananchi wa kawaida. Kama hakuna mtu ambaye ni salama mahali, sisi sote hatuko salama. Haijalishi wewe ni mbunge, wewe ni mwalimu, wewe ni father, we have to have a country where everybody is safe. We lost our empathy. You listen to a member of parliament anasema people die every day, ni kawaida, we will move on. Those are the people giving the National Assembly and the Senate a bad name and are giving the relationship, making the relationship between the wananchi and the people and the leaders very bad. So mimi nataka niseme pole kwa chama kizima cha ODM, kwa ndugu zetu wa Kasipul kwa kumpoteza mbunge wao. I am telling you this thing can happen to anyone, anyone, any one of us, because we are not safe in this country, and the government must do what it needs to do to make sure that we are all safe.